Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Sengu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumamosi ya tarehe 13 mwezi wa 3 2021, juma la tatu la Kwaresma. Somo la kwanza linatoka Hosea sura ya 5 aya 15, sura ya 6 aya 6. Bwana asema, katika taabu yao watanitafuta kwa bidii. Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga majeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujalia kama mvua ya vuri inyesheavyo nchi. E Efraimu, nikutendee nini? E Yuda, nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi na kama umande utokao mapema. Kwa sababu hiyo nimewakataa kata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu. Na hukumu yangu itatoka kama mwanga. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Ninavyotaka ni fadhili, si sadaka. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafutilie makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Kiitikio. Ninavyotaka ni fadhili, si sadaka. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, hutadharau. Kiitikio. Ninavyotaka ni fadhili, si sadaka. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara. Kiitikio. Ninavyotaka ni fadhili, si sadaka. Injili inatoka Luka sura ya 18 aya 9 mpaka ya 14. Yesu aliwaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifuani akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila aliyejikweza ataadhiriwa, naye ajiadhirie atakwezwa. Injili ya Bwana. Mtakatifu Elfisali wa Misri mtawa, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.